Tanasha Donna bado yupo hapa nchini Tanzania kwa mujibu wa clip ambayo imeonekana imepostiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan pia clip ambayo imemwonyesha Tanasha Donna akiwa na The African Princess NANDY, ambao pia wamepiga picha, wanaonekana wapo studio. Kuna jambo ambalo wameonekana wako wote kwa pamoja somewhere, lakini pia inaonekana kama wapo studio. Kwa zile stories za watu walizokuwa wanajiuliza maswali kwamba sasa hivi Tanasha yuko wapi, kwa sababu pia kuna mambo ambazo zimekuwa zikiendelea chini chini, alafu zinaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha hayuko Bongo, labda ameondoka. Sasa unatakiwa kupigia mstari ujue kwamba Tanasha yuko Bongo. Ukiacha tu hii clip ambayo ameposti, kunaonekana kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kutayarishwa kati yake yeye na NANDY. Diamond Platnumz pia kuna video ambayo ameiposti mtandaoni ikionyesha watoto wake wakiwa wanacheza, watoto wake wote watatu, yani Nasib Junior, Tiffah pamoja na Nillan, wote wakiwa wanacheza sehemu, alafu kwa mbali kabisa inasikika sauti ya Tanasha Donna. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba Tanasha Donna bado yupo Bongo, lakini pia ndo hii iliyokuja kufanya mpaka na sisi tuweze kukuletea hii hapa story. Kama ulikuwa unajiuliza maswali mengi na ulikuwa pia unajiuliza kwamba imekuwa vipi na inakuwaje moja kwa moja kwamba sasa hivi Tanasha yuko wapi, Tanasha vipi, kwamba bana Tanasha yuko Bongo. Na speaking of hilo, Tanasha, Zuchu wote nyumba moja. Sasa kwenye swala zima la kupumzika, kulala, wanalala vipi sijui, wanagawana vipi kulala, ama Tanasha amepewa chumba cha wageni, lakini je, atakubali Tanasha kukubali kwamba alale chumba cha wageni afu maisha mengine pia huku yaendelee Diamond pamoja na Zuchu? Lakini je, Zuchu naye atakubali kwamba Tanasha aende pia alale kwa Diamond Platnumz ama inakuwa vipi? Sasa Tanasha na Zuchu wapo nyumba moja na wote wanaishi pamoja na pia wote wako naye pamoja. Sasa hata wananzengo nao wameweza kuzungumza vitu vyao vile ambavyo pia wanaviona, lakini pia hili ni jambo ambalo pia watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba Tanasha je, atakuwa ameondoka kwa sababu pia haonekani onekani mara kwa mara, lakini pia watu wakawa wanajiuliza kama yupo Bongo. Muda mwingi anaonekana Zuchu yupo na Diamond Platnumz. Sasa Tanasha anapata muda gani wa yeye kukaa na Nasib Abdul, yani Diamond Platnumz? Maana watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, lakini hiyo video clip ambayo imepostiwa ikionyesha watoto wa Diamond, ambapo pia Diamond ndiyo ambaye amewaposti hao watoto, na mwisho wa siku pia ni imeonyesha na kuna sauti pia inasikika pia ya Tanasha Donna. Alafu pia kuna hiyo clip ambayo imepostiwa sasa inaonyesha Tanasha yupo na The African Princess NANDY, wamekaa sehemu wanapiga story, wanazungumza mawili matatu. Sasa wabongo nao wameweza kuzungumza ya kwao, lakini hiyo video clip ambayo imepostiwa ni video clip ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa NANDY ambaye yeye ndo ameuposti kwenye ukurasa wake rasmi kabisa. Alafu pia nimeona comment ya Tanasha Donna ameandika Benga Baby, ambapo pia anamaanisha kwamba hiyo ngoma ambayo inakuja ni bonge moja la hit, ni hit song, ni goma la benga. Lakini pia nimeona kuna huyu anaitwa nani, Precious ameandika Tanasha mzuri nyie, sijui wanaume mnatakaga nini? Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona Lynn Jacqueline ameandika NANDY anakomwe, alafu akaanza kulia. Nimeona pia Mchili Jack ameandika shape ya Tanasha kuna muda inajana, kuna muda inanywea. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona comment ya Bing Jack ameandika NANDY ungeweka sauti Kiingereza tukisikie, maana huna ulimi huo kabisa. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini nimeona comment ya Kidonga Junior ameandika ila Tanasha anafanya nimuone bebi wangu kama mdori wa kuuzia nguo. Umeona? Yani kutokana pia na uzuri wa Tanasha. Nimeona comment pia ya huyu anaitwa Climax Stones ameandika Mama Naya na Mama Nachibu hivyo. Alafu nimeona pia huyu mwingine anaitwa Sky Kitchen ameandika leo una ona kabisa kwamba Tanasha ni kama ana furaha, kwa hiyo kuna vita anavipata kwa Simba la Masimba. Lakini pia kuna mwingine ameandika amepongeza tu, lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa anasema yeye anaitwa Olivia Saki anaandika nilikuwa nikirudi nyuma katika nyanja yangu ya kifedha, rafiki yangu pia nilipokuwa narudi nyuma pia kwenye nyanja yangu ya kifedha nikajiuliza kwamba hivi ni kitu gani mwanaume atafanya anipende tena, nikagundua ni fedha. Kwa hiyo Tanasha nadhani anapendwa pia na mwanaume wake na anatamba popote pale alipo kwa sababu ana fedha.
Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika mtazamo wake. Lakini pia kuna mwingine ameandika da jamani, Zuchu kumbe ana hali mbaya kiasi hicho. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema kitu ambacho nilikuwa najiuliza maswali mengi ni kwamba Tanasha analala kwenye chumba gani? Kwa hiyo kumbe wanapeana shift pamoja na Zuchu. Mondi akitoka kwa Tanasha anahamia kwa Zuchu. Umeona eh? Hatari sana. Sasa Tanasha bado yuko Bongo pia. And of course pia ni moja kati ya story ambayo imefanya pia watu waweze kuona kabisa kwamba okay, kumbe haya mambo yanawezekana na haya mambo yapo bado. Lakini pia wewe naamini unakuwa pia na wewe ulikuwa unajiuliza maswali mengi kwamba hii inawezekana vipi na imekuwaje. Maana tumeona kila sehemu ambako anaenda Diamond yupo mwanadada wa kuitwa Zuchu, kila kona ambako pia Diamond anapita Zuchu naye yupo. Sasa watu wakawa wanasema kwamba Tanasha sasa hivi atakuwa hayupo Bongo kwa sababu pia hatujamuonepo akiwa karibu na Simba la Masimba. Na ndio maana pia Zuchu amekuwa akiendelea kujitawala kihivyo, lakini Zuchu ilikuwa ni lazima ajitawale kwa sababu tayari yeye ndiye mmiliki halali kabisa pia wa huyu mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini kwa video clip hiyo hapa ambayo imeonekana ni benga ambalo linakwenda kufanyika kati ya Tanasha pamoja na Zuchu, not Zuchu, Tanasha pamoja na mwanadada Nandy. Ni benga ambalo pia limekuja kutuonyesha wazi tutambue kwamba kumbe nanili yupo Bongo, Tanasha bado hajaondoka na anaendelea pia kutamba. Kwa maana hii ni kwamba Tanasha amekutana na watoto wa Zari ambao pia amezaa na Diamond Platnumz, ambapo pia watoto hawa ni watoto wa mzazi mwenzake ambaye pia yeye amezaa mtoto mmoja na Diamond Platnumz. Kwa hizi sharing zote, furaha zote zinazoonekana na Tanasha na yeye pia anazifurahia. Kama wapo nyumba moja, najiuliza maswali, wanapishanaje na mwanadada Zuchu? Maana unajua sometimes dini ya Diamond inaruhusu kuoa wanawake mpaka wanne. Kwa hiyo ni maamuzi yake, anaweza akaamua pia kuoa wanawake wanne, yani akaamua kumuoa Zuchu, akaamua pia kumuoa na Tanasha, kwa sababu pia kama ni uwezo upo. Ila mimi nabaki kujiuliza maswali kwamba wanapishanaje Tanasha pamoja na Zuchu. Kuna namna fulani pia huwa wanakaa hata kupiga story na kubadilishana ya hapa na pale. Na vipi ikitokea labda Diamond anataka kuongea na mzazi mwenzake? Utakumbuka Zuchu alisema hawezi kumind kivyovyote vile. Sasa najiuliza itakuwaje ikitokea Diamond anataka kuzungumza na mzazi mwenzake Tanasha. Zuchu anamruhusu kiroho safi na anajua kabisa pia kumzuia na kuwa ni ngumu, lakini hali yake je huwa inakuwa vipi? Bana, haya na mambo ambayo tulikuwa tunayasikilizia na hivi ndio vitu ambavyo pia tunakuletea kupitia Marjo Media. So Tanasha yuko Bongo na bado mambo zinaendelea na wanaishi nyumba moja pamoja na Diamond na Zuchu. Inaitwa Mshomari.